Ya, jambo tena ndugu zetu, jambo sana. Tuko hapa kwenye media. Ya, unajua siku zote tunawatembelea kwenye media zetu na tunawaambia vitu fulani fulani ambavyo vinatokea sisi ambao tunaishi nchi za mbali, kwa sababu ya mambo ambayo tunataka tuambie ama siku ya leo ni kwamba kila kitu tukuwe na shukuru Mungu kwa sababu ni Mungu ndio anatuma tunaishi, ni Mungu ndio anatuma haya yote yanatokea. Nikizani ni kitu cha kumshukuru Mungu. Sisi ni wanadamu, kila saa tunakosea na kila saa tunafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Kitu ambacho ningetaka kuambia ni kwamba Mungu anatupenda, na kama tunaishi ni kwa sababu yeye ni Mungu na yeye anasamehe kila saa na kila dakika. Unaweza kujifikiria hata kwa saa mbili makosa yote mmeshatenda kwa Mungu, ila ukajifikiria ingekuwa kama ni mimi ama kama ni mwanadamu huyu ambaye nakosea kila siku, je, angeweza kunisamehe? Tunakosea mengi usiku na mchana, tunakosea, lakini Mungu anazidi kutusamehe. Hata mzazi kuna mambo mengine hawezi kukusamehe, lakini Mungu yote anasema ukinirudilia yote yamesamehewa. Kwa hiyo ni kitu cha kujifunza na kitu cha kujivunia sana kwamba Mungu ni wa pekee na hakuna Mungu mwingine. Kuna wengine wanaenda kwa mashetani, wanaenda kwa waganga wa kienyeji, hapa tena wanamtegemea Mungu, lakini ila matatizo yakishaisha wanasahau kama ni Mungu ndiye akakupigania, sio yule mganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji hakufanya kitu, sababu sio Mungu, ni mwanadamu kama wewe. Asante.